Akifungua mafunzo ya siku moja kwa waandishi wa habari huko Majengo Mapya, wilaya Chake Chake, mkoa wa Kusini Pemba, afisa mipango kutoka Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji kupitia taasisi hiyo, Zainabu Suleiman Omari, amesema lengo la mafunzo hayo ni kuifahamisha jamii shughuli ambazo zinafanywa na taasisi hiyo kupitia sekta mbalimbali.
Mabalozi kwa wale ambao hawakufika, kwa sababu tunaamini kwamba mko wengi sana, lakini kwa kuanzia ndio tumeanzia na nyinyi. Kwa hiyo tunaomba muwe mabalozi kwa wenzenu, ili lengo hasa hii PPP au idara ya mashirikiano ama miradi ya mashirikiano iweze kujulikana Zanzibar kwa ujumla nzima, si Pemba peke yake. Sawa eh?
Akiwasilisha mada juu ya uwekezaji, mratibu kutoka PP Machano Manga amesema taasisi hiyo imejikita katika uwekezaji wa sekta za umma pamoja na sekta binafsi.
Sie tuna coordinate kwa lugha, tuna ratibu, nilikuwa natafuta hichi Kiswahili. Kazi yetu ni kuratibu tu haya michakato. Wakishafika pahala masuala ya ujenzi na mambo mengine ndio unaoyazungumzia. Na takriban hawa wanaofanya hivyo, hao makampuni na mataasisi yanayofanya hivyo, wanafanya ujenzi alafu wakawa wanaajiri watu na wakawapa kiasi kidogo. Maana yake ni miradi ambayo sisi hatuyaingilii ndani yake, si hatufiki huko. Ushafahamu? Katika kipengele cha nani atajenga na nani atapata ajira na nani, sisi hatushughuliki huko.
Akitoa shukurani kwa niaba ya washiriki wa mafunzo hayo, mwandishi wa habari kutoka shirika la magazeti Zanzibar, ndugu Bakari Musa, amesema mashirikiano kati ya PP na waandishi wa habari itasaidia kujenga uelewa kwa waandishi katika kufikisha ujumbe kwa jamii juu ya majukumu ya taasisi hiyo.
Lakini ni chache ambazo zinakuwa zinataka mashirikiano na waandishi wa habari. Lakini nyinyi kwa sababu ni taasisi mpya na ni taasisi iliyokuwa iko chini ya ofisi ya Rais, nimeona kwamba waandishi wa habari ni watu muhimu, na mkishirikiana na sisi kazi yenu inaweza ikawa rahisi zaidi.
Kiripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.